Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Bana, mambo vipi mtu wangu? Nakushukuru sana kwa kuwa karibu na Special 4U TV. Wewe ni mtu imara, mtu ambaye unaisupport channel hii ya Special 4U TV. Nakupenda na kukukubali sana sana kwa sababu ni mtu mwema kwangu. Au sio? Usisahau kusubscribe hapo chini. Nataka tuzungumzie issue ya Harmonize. Je, kuna uwezekano wowote wa Harmonize kuweza kurudi WCB? E bwana, kutokana na kile ambacho tumekisikia hapa zamani, kwanza nikikusimulia kidogo kuhusiana na Harmonize. Baada tu ya kujitoa WCB, alikuwa akiongea maneno mengi sana akisema kwamba hayuko vizuri na uongozi wake wa WCB, hivyo basi anything can happen to them because alikuwa anatafuta tuweze kusema ile sympathy, anataka watu wamuonee huruma, yani anataka watu wazungumze, waiponde WCB, lakini akajikuta kwamba anatumia nguvu nyingi sana kuweza kupambana na ile, unajua ile ni kama ni kampuni ni ile imesha grow, ishakuwa kubwa sana, kwa hiyo huwezi kupingana nayo, tayari watu waishaiamini, waishaitrust. Angalia Rayvanny anafanya vizuri, Mbosso kaingia tu pale kafanya vizuri, Lava Lava anafanya vizuri, Diamond ndo kabisa usiseme. Kwa hiyo kuna watu ambao hawezi kupingana nao, ni sawa sana rais wa nchi akisema utaingia ndani, utaingia ndani tu, hakuna ubishi. Harmonize akawa anasema kwamba timu yake yeye ni akina Burna Boy, ndo family, yani ndo watu ambao yeye anaweza kusema kwamba anawafahamu ni Burna Boy, kina Wizkid, kina Davido. Akasahau kwamba hao watu wote ni Diamond Platnumz ndiye aliyemtambulisha kwa hao watu. Ule tunasema utu, ufadhili wa Diamond Platnumz kwake ambao ulimpelekea yeye mpaka kujulikana Nigeria sana kupitia Diamond only. Mwishono kolabo nyingi sana unaona wa Tanzania wengi wanafanya nyimbo nzuri, wanafanya makolabo hapo hapo Tanzania kwa sababu wanashindwa connection ya kufikia Davido, ya kufikia labda Tekno, kumfikia Pato Ranking, kufikia wale wasanii wakubwa wa Nigeria. Hivyo basi Harmonize nakuletea hiki hapa alichokizungumza mtu wangu. Harmonize amekizungumza tena, amerudi na kuweza kuonyesha kwamba yeye na WCB wako fair, yani hakuna ugomvi wowote na WCB. Hicho amekisema wakati akiulizwa swali kuhusiana na WCB. Hebu sikilize hii interview kidogo ilivyokuwa. Nimekuletea interview ya picha na sauti yake uweze kumsikia Harmonize mtu wangu, alafu utaniambia
No, albamu haijatoka bado.
Unakaribia kurelease album yako, unahisi ni burudani gani ambayo unaweza kuwapa, na tunavyosikia kwamba huruhusiwi kupiga ngoma ambazo umetoa ndani ya WCB?
Nani akakwambia hivyo?
Maneno mitandaoni.
No, usisikize maneno ya mitandao.
Alright.
Okay, I'm an independent artist and I don't have any problem with WCB. WCB is my family. I was there and I just respect everybody there. I just feel like it's my family and family thing. We started together and we're gonna end together. We're family. I have right to perform all of my songs. So I have that right already because I used to pay for it, and God is good. I pay it because we are terminations contract. So.
ulinibembeleza nikakubeza, unanuka na nikakutelekeza, macho makengeza, miguu ya pweza. Bana, ni hatari, tusidharau watu. Huo ni wimbo wa Rayvanny. Anyway, so umekisikia kile ambacho Harmonize amekizungumza hapo. Wewe kwa kutumia comment yako hapo chini unaweza ukaongea kwako. Unadhani Harmonize asa ni nini kinamfanya aanze kujirudisha rudisha WCB? Na ameona sasa baada ya kusema kwamba yeye yuko sawa na WCB, ameona mashabiki wa au wa pembeni ambavyo walivyoshangilia. Mashabiki wameshangilia vibaya, wamefurahia. Means hao ni mashabiki wa WCB, hawapendi kumuona Harmonize yuko nje ya WCB. Sijui atarudi tena WCB ama ndivyo amevyoenda hivyo, lakini amesema hajutii kuondoka WCB. Special 4U TV, kazi yangu habari njema, niite Jack Special, mzee wa kuvimba mwili mdogo, lakini nafanya yangu kukusogezea wewe habari, uipate habari, uwafikishie wasio na habari, waipate habari halafu waisambaze habari. Niite Jack Special.
Katika ukurasa wa Instagram natumia jackspecial_1, ukinicheki pale niko sawa, au sio? Nakupenda na kushukuru sana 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 kwa upendo wako. Wewe ni mtu mwema, wewe ni mtu mzuri sana kwangu. Sikusifii labda ili uweze kunipatia kitu ama kunionyesha kitu, lakini kutazama video hii hapa, wewe ni mtu bora sana kwangu. Ninakupenda sana na kushukuru kwa sababu ya kufungua channel hii hapa ni kwa ajili yako, si kwa ajili ya mtu mwingine. Mtu wangu, ni kwa ajili yako wewe ambaye unatazama video hizi. Ninakushukuru kwa wewe umesubscribe, pia ambaye hujasubscribe, touch hiyo alama ya subscription hapo chini, utakuwa umesubscribe, lakini pia touch hiyo alama ya kengele, utakuwa unapata post notification. Asante, nite Jack Special na Vimba. Ulinibembeleza nikakubeza, unanuka na nikakutelekeza, macho makengeza, miguu ya pweza. Usimwambie mpenzi wako kitu kama hicho hapo, mtu wangu. Huwezi jua kesho yako ni lini, nani atakusaidia kesho, nani atakayekuzika kesho, au sio? So tusaidiane pale unapoona mwenzako mmekosana, achaneni kwa furaha tu, mwambie bana, mimi naomba hata kama utaenda kupata mtu mwingine huko, naomba tu uende na mimi nibaki peke yangu, na mimi nitatafuta pia, lakini tusigombane tukafanya mapenzi yakawa uadui wa kuchomana mikuki kama Rayvanny anavyosema. Sasa hivi anapigwa mikuki tu Instagram. Alikuwa anamuona mpenzi wake analala naye, anamuona yuko ndani ya dera, anamuona ni mtu wa kawaida. Sasa hivi anapiga maskin jeans. Wewe utakoma hizo hips ambazo zinajaa hapo, simtelekeze mtu wangu.